Kama mbunge wa Kajiado East Constituency na kukaribisha sana kwa constituency yangu. Mimi niko na furaha sana ukiwa umefika hapa. Ninajua ukifika hapa ni baraka, na unaona pia umekuja na mvua. Na Your Excellency, I'm very grateful kwa sababu kulikuwa na ukame hapa na until tu jana kulikuwa na ukame, lakini sasa kwa ajili ya mvua imefika hapa, naona maneno yetu itakuwa sawa. Your Excellency, in the spirit of broad-based government, kama mimi Mheshimiwa Maimai ambaye ametoka upande wa ODM, mimi nakushukuru sana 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 kwa kumpatia Mheshimiwa Pareno kazi. I know, of course, it was a result of broad-based government, of the agreement that you signed with Baba Raila Amolo Odinga. And kwa ukweli inaonekana you have committed to the agreement you made with Baba. Mimi kama mbunge wa area hii wa ODM na wa broad-based government, mimi nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kumpatia Pareno kazi. Mimi pia nakushukuru Your Excellency kwa sababu juzi tuliona umempatia Mheshimiwa Mary Seneta kazi, na Mheshimiwa Mary Seneta ametoka kwa constituency yangu. Kwa hivyo mimi ni mbunge ambaye niko na furaha sana kwa sababu hawa wabunge wenzangu ama wasichana wa Kimasai nimeona umewahesabu kwa serikali yako, na mimi nakushukuru Mheshimiwa Rais. Nasema pia asante kwa sababu tuko na Pareno, tuko na Mheshimiwa Mary Seneta na pia tuko na Mheshimiwa Peris Tobiko. All these leaders come from Kajiado East constituency. Na mimi kama mbunge wa area hii nasema asante sana kwa kumbuka hawa viongozi wetu kuhakikisha kwamba umehesabu kwa serikali yako. Mheshimiwa Rais, nakushukuru pia kama mbunge wa eneo hii kwa ile soko umenipatia Kitengela. Saa hii hiyo soko inaendelea. I know it's going to be one of the biggest market. Na mimi nakushukuru sana kwa hiyo soko umetupatia hapo Kitengela. Vile vile Mheshimiwa Rais umetupatia affordable housing hapo Kitengela, na pia ninakushukuru sana kwa hiyo affordable housing along with water for Kitengela, kwa sababu nimeona juzi pipes are now being installed and I know very soon tutakuwa na maji safi Kitengela. Na mimi Mheshimiwa Rais nakushukuru kwa hiyo msaada umepatia constituency wangu. Mheshimiwa Rais, kama vile unavyojua kwamba mimi nimekuwa committed kwa serikali yako, kwa sababu siku ile baba alisema kwamba sisi tuko kwa serikali na tunafanya na serikali, hatukuangalia nyuma. Tuko hapo na hatubanduki kukusupport kabisa na kuhakikisha kwamba ile mkataba mumewekana na our beloved baba, may God rest him in peace where he is, ile mkataba mumewekana naye, you are fulfilling it now and we will stick with there. Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe vitu kadhaa. Nimesikia ndugu yangu Parashina hapa, he's so excited he can barely talk. Kwa sababu yeye amebahatika sana. Projects nyingi kubwa kubwa zimeanza hapo Kajiado South. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kwa sababu tumekuja kwa serikali yako. Hao watu wangu wamekuwa wakaniambia, Mheshimiwa, unaimba sana mambo ya Mheshimiwa Ruto, wapi maendeleo? Mimi nakuomba Your Excellency, ninakuomba first, hii barabara kutoka Imaroro, Mashuru mpaka Isara. Mheshimiwa Rais, ninakuomba kwa heshima, kwa niaba ya watu wangu, utusaidie tufanye recarpeting ya hiyo barabara. And I know you can do because you have the will and you have the ability. Mheshimiwa Rais, pia ninakuomba barabara kutoka Kitengela roadblock kuelekea Ngurunga na kutokea kule Galaria. Mheshimiwa Rais, ukitengeneza hiyo barabara pia itapunguza jam sana kwa Mombasa Highway na hapo Mlolongo, na itakuwa usaidizi na italeta maendeleo kwa watu wangu wa Oloosirkon Sholinke. Mheshimiwa Rais, unajua Kajiado East constituency iko katika Nairobi Metropolitan. But to your surprise, Your Excellency, to your surprise, Kajiado East constituency have gotten a raw deal. Kwa hii Mheshimiwa, naomba governor amwachie Mheshimiwa Rais kidogo anisikize. Our governor anataka tafadhali niongeleshe Mheshimiwa Rais kidogo.
Your Excellency, ninataka tu dakika moja yako. Your Excellency, nilikuwa nakuelezea kwamba na gavana wetu atulie kidogo, wache leo nikuongeleshe ukiwa kwangu nyumbani. Your Excellency, ninasema kwamba Kajiado East constituency iko under Nairobi Metropolitan. But to your surprise, we are getting a raw deal from Nairobi Metropolitan. In fact, there is no development trickling down to Kajiado East constituency from Nairobi Metropolitan. When you look at Kitengela town, for example, you can barely see a tarmac road. The inroads and the feeder roads, none of it is tarmacked. Now, we are part of Nairobi Metro. And when you go to Nairobi and the suburb areas, you can see so many roads happening all over the place. Lakini hapo Kitengela town, there is nothing happening. Na kuomba Mheshimiwa Rais, and also when you look at equalization fund, na Kajiado East constituency is part of the constituencies in Kajiado County. But Kajiado East constituency have received a raw deal. Hiyo equalization fund wamekatazwa. Sisi kama Kajiado East constituency na tuko na rural areas, hatupati equalization fund just because tuko na Kitengela na iko karibu na Nairobi. So we are suffering a great deal because we are overshadowed by Nairobi and of course na Kitengela. Na kuomba Mheshimiwa Rais unisaidie tutengeneze at least those two roads. Hii barabara kutoka Imaroro kuelekea Isara na hiyo barabara kutoka roadblock ya Kitengela na kuelekea huko Tuala na kutokea huko Galaria. Ukinisaidia na hizo barabara, mimi najua hawa watu wangu wako tayari kukusupport. Na kwa vile tuko kwa broad base, hebu nione tunasema, nikisema harambee, mnaonyesha nini? Harambee. Harambee. Sawa, nafikiri umesikia ground vile iko Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo wacha nifikishie hapo na kushukuru sana umefika constituency yangu, na ninakuomba urudi tena tuje tuzindue hiyo maji hapo Kitengela town ndio watu wetu wapate maji safi. Asante sana. Let me take this opportunity and welcome my senior leader, Mheshimiwa Junet Mohamed, awasalimie and then of course ampatie ndugu yangu Ledama, naona yeye ndio senator kwa hapa. Or thank you, Mheshimiwa Rais.